Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu ninaitwa Chicharito JR. Huko Instagram natumia Chicharito JR Presenter, lakini pia Swahili Media tunatumia Swahili Media. Tufollow huko kwa ajili ya taarifa mbalimbali za kimichezo. Wanakwambia kwamba wao matokeo ya dabi ya Kariakoo wamesha yasahau. Sasa kitu ambacho wanakitazama ni kuona namna ambavyo watapambania ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia ubingwa wa kombe la Azam Sports Federation, wakati huo pia kufanya vizuri kwenye michezo ya kimataifa. Tayari nimekutajia orodha ya wachezaji ambao kwa upande wa kocha Zoran Maki amepanga kuwatumia. Kama pia video hujaweza kuiona, unaweza kwenda kuitazama ujue ni wachezaji gani ambao wamewekwa kwenye orodha ambao watakwenda kutumika moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Geita Gold. Lakini upande wa klabu ya Simba pia wameweka wazi moja kwa moja wachezaji ambao watakosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo wa Geita Gold. Golikipa Aishi Manula amewekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo. Taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Aishi Manula ana majeraha ambayo yanaendelea kumweka nje ya uwanja, ya maana kwamba bado hayupo fit. Shomari Kapombe. Shomari Kapombe anaendelea kuwekwa nje ndani ya kikosi cha Simba, japo taarifa ndani ya klabu ya Simba ni kwamba mchezaji huyo naye bado hayupo fit, japo ya baadhi ya mashabiki kuendelea kulalamika kuto kumuona uwanjani, lakini taarifa ambayo imetoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba Shomari Kapombe bado hajawa fiti moja kwa moja. Wakati huo pia beki Kennedy Juma naye pia hajawekwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu kwa upande wa Kennedy Juma amekuwa na wakati mgumu kupata nafasi kwenye kikosi cha Simba kutokana na orodha ya mabeki ambao wapo kwenye kikosi hicho. Licha ya upande wa timu ya taifa, kocha Kim Poulsen amekuwa akimweka kwenye orodha. Erasto Edward Nyoni, kiungo huyu mkongwe ndani ya Tanzania, naye pia amekuwa na wakati mgumu kwa hivyo sasa kupata nafasi ndani ya kikosi cha Simba. Ukitazama kwenye eneo la kiungo pale Simba utamkuta Victor Akpan, utamkuta Jonas Mkude, Sadio Kanouté. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba nafasi ya Erasto Nyoni imekuwa ni ngumu. Wakati huo pia Moses Phiri, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Simba ni kwamba 50 kwa 50 kuweza kucheza mchezo huo dhidi ya Geita Gold kutokana na mipango ya kocha Zoran Maki. Peter Banda naye pia atakosekana moja kwa moja kwenye mchezo huo. Tunafahamu pia mchezo yote ya siku ya Simba Day, lakini pia upande wa mchezo wa Yanga nao pia kuweza kucheza. Hivyo taarifa ni kwamba mchezaji huyo moja kwa moja naye pia atakosekana kwa upande wa Peter Banda. Lakini pia taarifa ni kwamba Agustino Okra yupo fiti, lakini bado haijafahamika kwamba anaweza kucheza au kuto kucheza kutokana na namna ambavyo aliweza kumaliza mchezo wa dabi ya Kariakoo. Ni taarifa hiyo kutoka ndani ya klabu ya Simba kuhusiana na wachezaji ambao watakosekana. Lakini pia Jimson Mwinuke, bwana mdogo huyu, naye pia ataendelea kukosekana kwenye kikosi cha Simba kutokana na namna ambavyo kocha Zoran Maki amepangilia mipango yake kuelekea mchezo huo. Kwa upande wako, kwa orodha ya wachezaji ambao nimeweza kukutajia ambao watakosekana kwenye mchezo wa Geita Gold, unadhani kwa upande wa klabu ya Simba kuna mchezaji ambaye kukosekana kwake kutaweza kuwanyima matokeo? Toa maoni yako hapo chini nami nitapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.